Of course mimi ni Ali, karibu kwenye yangu na George Job tupiga na story namna ambavyo ameona ugawaji wa tuzo na tukio zima la tuzo lililofanyika hapa Masaki. Brother, tuko vizuri?
Alhamdulillah.
Kwema kabisa.
Alhamdulillah, inaendelea vizuri.
Dakika 90 wachezaji walivuja jasho kwenye viwanja tofauti kuzipambania nembo zao na career yao. Leo tumewatunuku tuzo. Ulikuwa ni usiku wa namna gani na zilikuwa tuzo za namna gani fungie kwa jumla?
Nadhani hiki ndo kitu ambacho dakika ya mwisho au kila mwisho wa msimu wachezaji wanatamani kupata. Wanacheza kwa ajili ya mafanikio ya club, lakini tuzo kama hizi ambazo zinaenda kwa watu binafsi pia zina tija sana kwa wachezaji. Kwa hiyo wanacheza kwa ajili ya timu, lakini pia kwa ajili ya tuzo kama hizi au kwa ajili ya nyakati kama hizi. Yeah.
Tuzo gani ilikufurahisha zaidi ama ulikuwa na hamu nao sana kuiona?
Zote zote, kwa sababu zote zina maana. Japokuwa watu waga wanapenda kuangalia zaidi mchezaji bora wa msimu. Yeah. Maanake huyo ndo anakuwa ni bora miongoni mwa wote walioshiriki. Yeah, lakini kwa uzito wa tuzo, tuzo zote ni nzuri. Yeah.
Young Africans ni kama watawala usiku wa leo kwenye tuzo kwa kile ambacho walichokifanya na hiki kilichotokea, una comment yote?
I think sidhani kama kutakuwa kuna doubt sana kwa sababu ndio timu ambayo imedominate tena kwa mara nyingine kwenye msimu. Bingwa wa ligi kuu, bingwa wa Federation. Kwa hiyo sidhani kama kuna doubt yoyote kwenye hiyo.
Kwenye kikosi bora tumeona Matampi anaingia. Ni miaka mingi Coastal Union kuingiza mchezaji kwenye kikosi bora. Unawazungumzaje Coastal Union, lakini pia neno lako kwa Matampi
I think aendelee kufanya kile ambacho anakifanya. Yeah, aendelee kufanya kile ambacho anakifanya na no doubt pengine alideserve kuwepo hapo kutokana na performance yake ambayo ameonyesha. Yeah. Kwa hiyo credit kwake, credit kwa Coastal Union, ndio vitu ambavyo watu wanatamani kuviona. Yeah.
kwa hiki kilichofanyika kuelekea msimu unaokuja, unaamini tunaenda kuona msimu uliokuwa bora zaidi?
Kila msimu unakuwa bora kwa namna yake kwa ligi ya Tanzania kwa sababu soka letu linazidi kukua siku hadi siku. Kwa hiyo probably msimu ujao tunaweza tukashangaa kama tunaweza tukapata bingwa mpya au tena top 4 ikavurugika kama ambavyo imekuwa msimu huu, na pengine tukapata mtu mpya kabisa kuingia kwenye top 4.
Vilabu vyetu kujaza uwanja imekuwa kama story, lakini Rais Karia leo amezungumza, amesema mwakani tutakuja na timu iliyoingiza mashabiki wengi uwanjani. Hii una comment gani juu ya kile alichokiongea rais na kwa vilabu vyetu?
Kwa maana ya tuzo labda, lakini kwa maana ya takwimu zimekuwa zikiendelea kutoka. Takwimu za vilabu ambavyo vimeingiza mashabiki wengi kwa msimu zimekuwa zikitoka, lakini labda kwa tuzo kuanza kwa recognize vilabu ambavyo vimekuwa na mashabiki au attendance ya watu wengi zaidi. Kwa hiyo labda ikifikia at that stage inaweza ikamotivate mashabiki kuongezeka zaidi na zaidi kwenye viwanja.
Ukitoa vilabu vyenye mvuto, vilabu vingine ni Tabora na Kigoma. Hawa wameingiza mashabiki wengi, ni kitu ambacho imekuwa ni surprise na imewashangaza watu wengi sana. Neno lako ni lipi?
Sidhani kama nilipaswa kushangaa, nadhani ni kwa sababu hiyo mikoa haijakuwa na timu ligi kuu kwa muda mrefu. Kwa hiyo watu wa kule wana hamu ya kuangalia mechi za ligi kuu, na shukrani au credit iende kwa watu wa Tabora na Kigoma kwa sababu wameonyesha namna gani walikuwa wamemiss mpira wa hali ya juu wa ligi kuu. Kwa hiyo ndo maana na wao wameweza kutengeneza hizo attendance, lakini pia viwanja na vyenyewe vinaruhusu kuingiza hizo attendance. Ndo maana umeona nao wamekuwa na namba kubwa ya watu ambao wameattend mechi zao. Kwa hiyo waendelee kufanya hivyo kwa sababu msimu ujao pia wapo kwenye ligi.
Neno lako la mwisho kuhusiana na mwenye tuzo yake?
Credit kwake ni msimu wa pili anaingia kwenye kikosi bora cha msimu. Msimu uliopita alikuwa beki bora na akaingia kwenye kikosi bora. Msimu huu ameingia kwenye kikosi bora tu peke yake. Alikuwa among the nominees wa beki bora. Kwa hiyo probably labda aliyechukua alikuwa na best season kuliko yeye ambaye amechukua. So kwetu sisi credit kwa yule ambaye ameshinda. We are not going to be sore losers, eh? Watu ambao si tulitamani kutetea tuzo, lakini mwingine amekuwa na msimu bora zaidi. Kwa hiyo so long as bado aliyechukua yuko kwenye timu ile ile, amekuwa na best performance, of course amekuwa ndo partner wake kwenye msimu mzima kwenye Premier League. So credit na we are very happy for him. Yeah.
Sawa, shukrani.
George, tumeona pengine labda ni ubora au uridhishi na mabeki na viungo ambao wapo, ama pengine labda ni nidhamu, maana kuna watu ambao wanahusisha sababu hiyo. Mtazamo wako ni upi kutokana na kukosekana kwake?
Nadhani hilo swali linaweza likajibiwa zaidi na kamati. Yeah, kamati, kwa sababu kamati ndo ambayo inafanya teuzi na wao wanajua kwa nini labda huyo mchezaji anakosekana. So probably hiyo ni swali la kamati zaidi kuliko mimi.
Kwa kiwango ambacho amekionyesha msimu mzima, pengine labda hakustahili kuwepo katika kikosi bora, kwa mtazamo wako kama mdau wa soka?
Unfortunately siwezi kuliongelea. Yeah.
Sawa, lakini pia tumeona namna gani ambavyo leo Azam FC hatukuwaona katika tuzo hizi usiku wa leo, na pengine labda ni sababu ambazo watu wengi wanahusisha ile battle ilikuwepo Faisal Salum pamoja na Stephane Aziz Ki. Hii inaweza ikawa sababu kama klabu kutohudhuria katika tuzo kama hivi, kwa mtazamo wako?
Nasikitika kwa sababu ni tukio kubwa, kwa hiyo nili expect kila mchezaji ambaye yuko nominated atakuwepo hapa. Yeah? Kwa hiyo sijui nini ambacho kimewafanya wao kuto kuattend, lakini ni big event of course, na walipaswa kuwepo kwa sababu naamini kabisa taarifa itakuwa ilikuwa imewafikia mapema tu. Kwa sijui labda kutokana na taratibu zao, of course nao walikuwa nadhani wanajiandaa na safari ya kuelekea Rwanda kesho kama I'm not mistaken. Kwa labda taratibu zao za safari siwezi kufahamu, lakini tukio ni kubwa na nilitaraji wangekuwa.
Hata rais pia ameligusia hilo na amechukizwa kwa namna moja ama nyingine. Alisema tumesogeza kwa muda ili kuwapata wachezaji wote, lakini imekuwa wachezaji hawaji na wengine wako Dar es Salaam hapa hapa. Unadhani kuwa na sheria kali kuhusiana na watu walioshindwa kuhudhuria kwenye tuzo?
Nadhani hiyo itakuwa solution.
Wimbo mkubwa ambao ulikuwa unaimbwa leo ni kuhusiana na Young Africa. Unazungumza na nini katika upande wa wachezaji mmoja mmoja? Simba hakuwa na ubora wa kupata tuzo pengine hata kwa baadhi ya nyota katika kikosi chao.
Wana Mohamed Hussein ambaye ameingia kwenye kikosi bora, sio?
Ndio.
Peke yake kama sitokosea.
Yeah, I think alikuwa na better, I think alikuwa na best season na pengine ndo mchezaji bora wa Simba msimu ulioisha. Sio?
Shukrani. Yes, of course, mimi ni Ali karibu majoni yangu na Karim Boimanda, afisa habari wa bodi ya ligi. Tupige na story, mambo ni mengi, vitu vingi vimezungumzwa, lakini usiku wa tuzo ndio jambo kubwa zaidi. Basi Karim, tuko vizuri?
Fiti sana.
Kwema kabisa.
Alhamdulillah.
Tunamshukuru Mungu, jambo limeenda salama na limeisha salama.
Kabisa kabisa.
Ulikuwa na usiku wa namna gani
Kwenye matokeo ulikuwa usiku bora sana. Bora kwa sababu tuzo zimefana kwa maana ya sherehe imekwenda vizuri. Lakini ukiniuliza sasa kwenye upande wa maandalizi, nitakwambia vita ilikuwa sio ya kitoto.
mpaka jambo limekamilika?
Yaani mpaka jambo limekamilika, vita ilikuwa ni kubwa sana na kwa hakika tunapaswa kumshukuru Mungu kwamba tumefikia hapa.
Kulikuwa na surprise nyingi sana leo, tuzo za heshima, meneja bora umepewa, wachezaji bora. Tuzo gani zaidi ulikuwa na hamu nayo kuitamani na kuisikia na ukiona mtu akikabidhiwa?
Ni tuzo kubwa kuliko zote, tuzo ya MVP wa ligi kuu ya NBC, ligi ya sita kwa bora barani Afrika. Hiyo ndo tuzo iliyobeba sherehe hizi. Kwa hiyo kila mmoja, naamini sio mimi tu, kila mmoja alikuwa anatamani kusikia nani ni MVP.
Ulitegemea Aziz angekuwa MVP?
Si rahisi sana kusema nilitegemea Azizi, nilitegemea katika wale watatu ambao waliingia kwenye final mmoja wapo atakuwa MVP kwa sababu wote wameonyesha ubora mkubwa sana, ubora wa kiwango cha juu. Kwa hiyo haikuwa rahisi kupredict kwamba kati ya watatu ni yupi anaweza kuchukua hiyo.
Msimu unaoanza utakuwa ni msimu bora sana. VAR tayari imeshakuja, maboresho ya viwanja pia vinaendelea. Una nini la kuambia wapenda burudani hiyo ya kandanda?
Ni msimu bora unakuja. Maandalizi yanaendelea sasa hivi, yanaakisi kile ambacho kinakwenda kutokea. Tunakwenda kushuhudia msimu bora zaidi. Maandalizi mengi yameshafanyika, maboresho ya kanuni leo. Kamati ya utendaji ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF ilikuwa na kikao chao, na baada ya kupitia vikao vyote vya kiuongozi, mwishoni kabisa mapendekezo ya maboresho ya kanuni yanaingia kwenye Exco ya TFF, ambao wao sasa ndio wanaotoa baraka ya mapendekezo kuitwa kanuni. Kwa hiyo kimefanyika leo na tayari nyaraka ile iliyotoka kwenye kile kikao mimi nimeshakabidhiwa kwa ajili sasa ya kuingiza kwenye kanuni mpya, na soon tutatangaza maboresho hayo, tutatangaza kanuni mpya kama sehemu mojawapo ya improvement za msimu unaokuja. Lakini masuala mengine yote pia maandalizi yako vizuri kabisa na bila shaka yote tutarajia msimu bora.
Rais amesema mwakani kutakuwa na tuzo za mashabiki wanaoingia viwanjani. Ingawa sasa hivi tumeona Tabora, tumeona Kigoma, mashabiki wengi wamefululiza kuingia, ingawa ni timu ndogo. Rai yako ni nini kwa mashabiki kuelekea msimu mpya?
Kwanza nimefurahi sana kusikia rais anazungumzia hilo jambo. Sisi tulikuwa tunatamani siku zote, tulikuwa tunatafuta timing tusemee wapi. Tulikuwa tunatamani kwamba siku moja mashabiki wapewe tuzo, mashabiki wapewe tuzo.
Ingie.
Wale Ambao wamekuwa wakijitahidi kuingia kwa wingi viwanjani na kuhamasisha timu zao. Timu ambazo zina mashabiki wengi zaidi viwanjani, kwa hakika ni timu ambazo zina safari njema ya kwenda kwenye mafanikio. Kwa hiyo kama rais ameamua purposely kwamba anakwenda sasa, tunakwenda sasa kuwapa tuzo timu ambazo mashabiki wake watakwenda kujaza viwanja kwa wingi, si ndio? Maana yake tunakwenda kuona ushindani mkubwa kwenye hilo jambo, tunakwenda kuona mashabiki zaidi wakiingia viwanjani, tunakwenda kuona michezo bora, full house zitakuwa nyingi.
Full house tutakuwa tunashuhudia sasa hivi.
Kwa hiyo kwangu mimi rais leo amenipa usingizi bora kabisa.
Neno lako kwa Mtibwa ambao wameshuka na tuzo yao, timu yenye nidhamu bora.
Ya bila shaka yote Mtibwa walikuwa na nidhamu bora na naamini wataiendeleza kwenye ligi ya Championship ya NBC, na naamini